Lakini leo makanisa yetu imekuwa ni garage
Ariko none amakanisa yacu yabaye garaje.
ya manyundo kupiga watu.
Ni
Dhambi haina uwezo wa kupunguza thamani ya binadamu, haina.
ukuvuga ngo icyaha ntigifite ubushobozi bwo kugabanya agaciro k'umuntu.
Unasikia hiyo? Ukipita pale nje uone noti ya 1000 ndio hiyo, uone maji ya sewage inapita juu yake,
Unyuze aha hanze ubone inoti y'igihumbi, ubone amazi ya siweje yinyura hejuru,
utawacha hiyo noti sababu maji ya sewage imepita juu yake, ama utaiokota?
ese uzasiga?
Ndio Biblia inasema Adam alikuwa mwana wa Mungu. Umewahi hivyo?
Hari aho wasomye Bibiliya ivuga ko Adamu yari umwana w'Imana.
Adam hakuwa kiumbe cha Mungu, Adam alikuwa mwana wa Mungu.
Adamu nta shitani iri aho.
Hakuna ibilisi hapo. Umesikia kuna giza, umesikia kuna kutokujua.
Hari umwijima, hari ukutamenya,
Unasikia hiyo? Utakemea mapepo, lakini hiyo haitasaidia. Utakemea mapepo,
ya uzirukana amapepo, ariko ntibizakora, ibyo ntacyo bizafasha.
hiyo haitasaidia, bado watabaki katika giza.
Aho niyo mpamvu yaje,
Ndio maana akaja, maana thamani yangu na yake ilikuwa ni sawa,
kuko agaciro kanje nake bingana,
bei yetu ni sawa.
igiciro cyacu ni kimwe,
Bei yangu sio chini na bei ya Kristo niko juu. Hapana.
igiciro cyanjye urirarika wenyine.
Wenyewe. Na hata watu wakuwe wangapi, hata wakuwe wengi kiasi gani,
Nubwo abantu baba ari benshi gute,
huwezi ona wamegongana. Hapana.
Ntabwo wabona bagonganye.
Napenda kisirimba sana.
Nkunda igisirimba cyane.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, tumerudi kipindi kingine cha kumalizia jioni ya leo.
Noneho turi n'umwanya wo kurangiza umugoroba wa none.
Kwa wale ambao mlikuwako asubuhi, Mungu awabariki sana.
Kuri barya twari kumwe mu gitondo, Imana ibahe umugisha.
Wale ambao mmeingia saa hizi, labda mahali tutaanzia hamtaelewa kitu, lakini mtashika mbele tukisonga.
Abinjiye nonaha, Yaho wenda tuza gutangira ntimwumva, ariko uko tugenda twiga murumva.
Nashukuru wahubiri wote mliofika siku ya leo.
Ndashimira abavugabutumwa bose baje none.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Mungu wa amani awabariki kwa kuchukua wakati
Imana y'amahoro ibahe umugisha bwo gufata umwanya
na kuwa sehemu ya hii ibada.
kugira ngo muze gusangira natwe muri iri teraniro.
Amen.
Amen.
Wacha nifunike hii sababu ya mtu wa video.
Yareka mpfundikire aka kubera
Haukuona, lakini nimeona mbele yako.
Ya kangapfundikire kugira ngo
Nikufunikie hiyo ndio uweze kuchukua video vizuri. Sawa.
abamedia nabo baze kubona neza.
Sawa, kwa majina ni Pastor Boniface Odhiambo,
Nitwa Odhiambo Boniface,
ni mchungaji wa Grace Family hapa Umoja.
ndi umushumba wa Grace Family hano Umoja.
Tunahubiri Kristo
Twigisha Kristo
na tunahubiri uhai ambao tumepokea ndani ya Kristo.
kandi tukigisha ubuzima twakiriye muri Kristo.
Tunahubiri injili safi,
Twigisha ubutumwa bwiza cyangwa se bwiza,
injili ambayo haina vikwazo,
ubutumwa budafite ubukwaza,
injili ambayo inadhihirisha maisha ya Kristo.
ubuzima bugaragaza ubuzima bwa Kristo.
Hebu tuende Wakorintho wa pili,
Abakorinto ni aba kabiri, igice cya 4.
mlango ni wa 4. Hiyo ndio kichwa cha mkutano huu.
Uyu ni we mutwe w'igiterane.
Nitaanzia mstari wa 3.
Ndahera kuri 3.
Inasema, but if our gospel be hid, it is hid to them that are lost, in whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servants for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe abarimbuka, ari bo batizera, abo Imana y'iki gihe yahumye imitima, kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ari we shusho y'Imana utabatambikira, kuko tutabwiriza abantu ibyacu, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu, ko ari we mwana w'Imana, natwe tukaba abagaragu banyu ku bwa Yesu. Amen.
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 Anasema ikiwa injili yetu imefichika,
Niba ubutumwa bwacu butwikiriwe,
imefichika kwa wale ambao Mungu wa ulimwengu huu
butwikiriye ku bw'abo Imana z'iyi si
ameweza kufunga akili zao,
yabashije gufunga intekerezo zabo, abo ni abatizera,
ambao hawaamini, ili nuru ya injili tukufu iliyo ndani ya Kristo, ili nuru ya injili tukufu ya Kristo
Kugira ngo umuco w'ubwiza bwa Kristo,
ambaye ndiye mfano wa Mungu,
ariyo shusho y'Imana,
isiangaze kwao.
itabamurikira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumegusia wakati wa kwanza jinsi ambavyo hii giza imekuwa ni changamoto kwa maisha ya watu wengi,
Twakoze rero igihe cya mu gitondo uburyo uyu mwijima wabaye wagize gucanganyikirwa mu bantu benshi,
ambayo inazuia watu kutambua ile picha ya Mungu maishani mwao.
Ituma abantu batabona ishusho y'Imana mu buzima bwabo.
Na tukaona ya kwamba
Tuza kubona yuko
sisi tumetokana na Mungu.
twebwe twavuye ku Mana,
Sisi tumechimbwa kutoka kwa jiwe ambalo ni Kristo.
twacukuwe ku ibuye ari ryo Kristo,
Na maana sisi ni sehemu ya hilo jiwe,
kubera ko turi bamwe muri iryo buye,
lile jiwe haliwezi kuwa tofauti na sisi.
iryo buye rero ntiryatandukana natwe.
Sisi na Kristo
Twe na Kristo turi umwe, turasa,
tunafanana, maana tumetoka katika chanzo kimoja.
kuko tuva mu nkomoko imwe,
Sisi ni wa baba mmoja,
twese turi ab'umubyeyi umwe,
tumetoka katika jiwe moja.
twavuye ku ibuye rimwe.
Na hiyo ndio ufunuo ambao Ibilisi ama miungu ya dunia hii
Ubwo iryo ni ryo hishurirwa umubi cyangwa se imana z'iyi si
haiwezi kupenda watu waweze kujua.
ntabwo ishaka ko abantu babimenya.
Maana wanapofahamu wao ni nani,
Bamaze kumenya abo ari bo,
wanapofahamu walikotoka,
bamaze kumenya aho bavuye,
basi tena hawawezi danganyika.
ntabwo bashobora gushukika ukundi.
Unadanganyika tu kwa ile eneo ambayo hauna maarifa.
Noneho ushukika ahantu kuko udafite ubumenyi.
Huyu mtu wa video
Uyu muntu wa video
ambaye anafanya mambo ya video
ukora video
anaweza danganya watu wengi sana hapa.
ashobora kubesha abantu benshi hano,
Maana watu wengi hapa hawaelewi mambo ya video ni nini.
kuko abantu benshi ntibazi ibya video ibyo ari byo,
Lakini akipata mtu mwingine mwenye anaelewa mambo ya video,
ariko abonye undi ubizi ntabwo yamubesha kuko abyumva.
hawezi mdanganya, maana anaelewa. Sasa unadanganyika tu kwa jambo ambalo hauelewi.
Ushukika cyangwa ubesheka ku cyo utazi.
Kwa hivyo tukitambua sisi ni kina nani,
Tumaze gutahura abo turi bo, tukamenya aho tuva,
tuwe tumetoka wapi, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu,
twaremwe mu shusho y'Imana,
tuko na hiyo picha na sura ya Mungu,
dufite iyo shusho y'Imana,
tutaanza kuishi jinsi ambavyo Mungu alikusudia kuanzia mwanzo.
tuzatangira kubaho nk'uko Imana yabigambiriye uhereye mu itangiriro.
Na tukasema ya kwamba wakati unaishi maisha matakatifu,
Tuvuga yuko igihe ubayeho ubuzima bwejejwe,
sio kwamba unajaribu kuwa kitu ambacho hujakuwa.
ntabwo ari ukugerageza kuba icyo utari cyo.
Utakatifu ndio asili yetu.
Kwezwa niyo nkomoko cyangwa nibo twe.
Hapo ndipo tulipokuwa tangu mwanzo.
Aho rero ni ho twari tuhereye mu itangiriro.
Kabla Mungu hajaumba misingi ya dunia,
Mbere y'uko Imana ishyiraho imfatiro z'isi,
alituchagua ndani ya Kristo ili tuwe watakatifu na tusiwe na hatia.
yadutoranirije muri Kristo kugira ngo tube abera tudafite ikosa cyangwa inenge iyo ari yo yose.
Kwa hivyo ulichaguliwa kama mtakatifu kuanzia mwanzo.
Kuri ubwo watoranijwe kuwera uhereye mu itangiriro.
Na hata wakati Adam alipoanguka,
N'igihe Adamu yaguye,
hiyo haikuharibu mpango wa Mungu kuhusu sisi.
ibyo ntabwo byigeze bikuraho umupango w'Imana ku bwacu.
Maana Biblia inasema mwanakondoo alitengwa akasulubiwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Bibiliya iravuga, Bibiliya iravuga ngo umwana w'intama yatanzwe arabambwa mbere y'uko imfatiro z'isi zibaho.
Huyu mwanakondoo alitengwa kabla misingi ya dunia iwekwe.
Ni ukuvuga ngo uyu mwana w'intama yatambwe mbere y'uko isi ibaho,
Maana Mungu alijua dawa yetu ni gani
kuko Imana yamenye ko umuti wacu uwo ari wo
na njia ya kuturudisha tuishi jinsi ambavyo alikusudia kuanzia mwanzo.
n'inzira yo kutugarura kugira ngo tubeho uburyo yagambiriye ko tubaho uhereye mu itangiriro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuende kwa Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17.
Tuje mu Baefeso 4 guhera ku murongo wa 17.
Tuangalie maisha ya mtu ambaye hajaamini.
Turebe ubuzima bw'umuntu utarizera.
Tuone Paulo anatuambia ni mapepo imemfunga ama nini ambayo inamfanya awe jinsi alivyo.
Turebe noneho Pawulo aratubwira ni amapepo yamufunze cyangwa n'iki cyatumye aba uko ameze.
Waefeso 4 kuanzia mstari wa 17.
Abefeso igice cya 4 umurongo wa 17.
Anasema hivi Paulo: "This I say therefore and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind, having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart, who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness, to work all uncleanness with greediness.
Pawulo avuga ati:
But ye have not so learned Christ." Yes.
Ya 4:17. Nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu Mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda, bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Ubwenge bwabo buri mu mwijima, kandi ubujiji buri muri bo, no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanyije n'ubugingo buva ku Mana. Kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza. Ariko mwebwe ntimwize Kristo mutyo. Amen.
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 Sasa asubuhi tulijifundisha jinsi ambavyo Kristo alimfunulia Peter kuhusu mahali alipo.
Mu gitondo Twavuze uburyo Imana yahishuriye Petero ku bijyanye n'aho yavuye.
Jinsi Kristo alivyomfunulia Peter kuhusu mahali ambapo Peter ametoka.
Uburyo Kristo yahishuriye Petero aho yavuye, Petero ubwe.
Petro alipokea ufunuo Kristo ni nani.
Petero yakiriye ihishurirwa uwo Kristo ari we.
Akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aramubwira ngo uri Kristo umwana w'Imana uhoraho.
Naye Kristo akamwambia Simon mwana wa Jona.
Na Kristo abwira Simoni ati uri umwana wa Yona.
Akamwambia wewe ni mawe.
Aramubwira ngo uri amabuye.
Jina Peter ni mawe.
Izina Petero ni amabuye.
Na akamwambia juu ya mwamba huu mkubwa.
Kandi kuri urwo rutare runini,
Unajua mawe kutoka kwenye lile jiwe kubwa.
ni ukuvuga ngo amabuye ava ku ibuye rinini.
Nitajenga kanisa langu
Nzubaka itorero ryanje,
na milango ya kuzimu haitaweza kuishinda.
kandi amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza.
Na tukaona hilo jina kanisa
Tuza kubona izina ikanisa
linamaanisha kutambua kule ulikotoka,
bigaragaza inkomoko y'aho wavuye,
ama kuita kitu na jina la mahali lilikotoka.
cyangwa se kwita ikintu izina bikurikiranye n'inkomoko yacu.
Na tukaona Yesu akiwa anaelezea akisema
Tubona Yesu asobanura avuga
kwamba tukijua kule tulikotoka,
ati tumenye inkomoko yacu,
milango ya kutokujua ama milango ya giza
ni ukuvuga ngo amarembo yo kutamenya cyangwa amarembo y'umwijima ntabwo abasha kunyeganyeza cyangwa se gutsinda ikanisa, cyangwa se ntabwo azadutsinda.
haitashinda kanisa ama haitatushinda. Wakati unajua umetoka wapi,
Iyo uzi iyo wavuye, inkomoko yawe, iyo umaze kwimenya uwo uri we,
wakati unajua wewe ni nani, basi unaweza ishi jinsi ambavyo inafaa uweze kuishi.
rero ubasha kubaho uburyo utegerezwa kubaho.
Lakini kama haujijui
Ariko iyo utiyizi,
na hujielewi wewe ni nani,
utisobanukiwe, utazi iyo uva,
haujui umetoka wapi, haujui ukoo wenu ni gani, inakuwa ngumu kuishi jinsi ambavyo ukoo wenu unafaa kuishi.
utazi inkomoko yawe, biragoye rero kugira ngo ubeho ubuzima bumeze n'aho aho ukomoka.
Watu wa Kongo wamefaulu sana
Abantu bo muri Kongo bageze ku butsinzi kubwo kubana, kugira ubumwe no gufata umuco wabo,
kwa kushikana kabisa na kushika mila zao kabisa, maana wanajua hao ni nani,
kubera ko bazi ngo ni bande, bazi aho bavuye, bazi imico yabo,
wanajua wametoka wapi, wanajua mila zao na wanaishi kulingana na kule walikotoka na mila zao,
kandi babayeho bikurikiranye n'iyo bavuye n'imico yabo,
na ni ngumu sana kuwatoa hapo.
kandi biragoye kubakuraho.
Na sisi pia tukijua tumetoka wapi, tukijua asili yetu ni gani, tukijua tuliumbwa namna gani
Natwe bityo tumaze kumenya iyo tuva, tumaze kumenya inkomoko yacu, tumaze kumenya uko twaremwe,
na tuliumbwa tuishi namna gani,
kandi tukamenya ko ubu twaremwe kugira ngo tubeho dute, tumaze kumenya ibyo,
tunapojua hivyo Basi milango ya kutokujua
Noneho amarembo yo kutamenya
haitaweza kutushinda
ntabwo abasha kutunesha
kuishi maisha ya Mungu. Kuishi maisha ya Mungu.
kubaho ubuzima bw'Imana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo, kama kuna shida kubwa ambayo inasumbua binadamu,
Uyu munsi, niba hari ikibazo kigoye inyoko muntu, ntabwo ari Satani,
hata sio ibilisi, ni kutokujua,
ni ukutamenya, ni ukutabona, Ni umwijima.
ni kutokuona, ni giza. Hebu sikiza jinsi Paulo anavyoongea kuhusu maisha ya mtu ambaye hajaamini.
Umva uburyo Pawulo avuga ubuzima bw'umuntu utarizera.
Anasema hivi kwamba ninawaelezea na kushuhudia katika Bwana
Avuga atya: Ndababwira mbihamya mu Mwami
kwamba kuanzia leo msitembee jinsi watu wa mataifa wanavyotembea,
ntimukagende kuko abanyamahanga bagenda,
katika utupu wa akili zao. Utupu, empty. Soma tu.
Kubwo kutagira ikintu muri bo. Verse, which verse?
Verse 17.
Yeah. Yeah. Bakurikiza ibitagira umumaro byabo.
Katika utupu wa akili zao,
Mu bitagira umumaro byabo.
having the understanding darkened. Verse 18.
Yes. Bakurikiza ibitagira umumaro mu mitima yabo.
Their understanding, yani ufahamu wao umetiwa giza.
Kumenya kwabo kwatwikiriwe n'umwijima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado niko pale pale tu kuhusu giza.
Ndacyari hahandi ku bijanye n'umwijima.
Niliwaambia giza haina nguvu ya kuinua kitu yoyote hapa.
Nababwiye ko umwijima ntabwo ufite ubushobozi bwo gukuraho ikintu icyo ari cyo cyose hano.
Giza haina nguvu ya kutoa hii kiti pale ilete hapa na ichukue hii meza ipeleke pale.
Umwijima ntiwakura iriya ntebe hariya ngo uyishire aho, ufate imeza uyishire hariya.
Giza haina nguvu.
Umwijima nta mbaraga ufite.
Lakini giza inakuzuia kuona ile kitu ambayo tayari iko hapo.
Umwijima ukubuza kubona ikintu kiri aho.
Unatembea usiku, kukiwa na giza, unaweza ingia kwa shimo.
Ugenda nijoro, hari umwijima, ushobora kugwa mu mwobo.
Si kwamba hiyo shimo haikuwa hapo,
Si uko uwo mwobo utari uhari,
si kwamba giza imeleta shimo.
Si uko umwijima wazanye umwobo.
Shimo ilikuweko tu,
Umwobo wari uhari,
lakini giza ilifunika usione.
ariko umwijima watwikiriye wa mwobo ntiwawubona.
Watu wa mataifa ama watu ambao hawajaokoka,
Abanyamahanga cyangwa se abatarakizwa,
si kwamba Mungu hajafanya kazi maishani mwao.
Si uko Imana itaragira icyo ikora mu bugingo bwabo.
Hapana, tayari wako na sura ya Mungu ndani mwao,
Oya. Ahubwo bafite ishusho y'Imana muri bo,
lakini hawawezi ona sababu ya hiyo giza ambayo imewekwa katika ufahamu wao.
ariko ntibabasha kubona kubera umwijima washizwe mu bwenge bwabo.
Giza haiongezi kitu ndani, hapana,
Umwijima nta kintu wongeramo,
wala giza haitoi kitu.
zabo ziri mu mwijima.
Yaani ako na vitu vizuri ndani mwake,
Afite ibintu byiza muri we, ariko ntabasha kubibona
lakini hawezi ona sababu ya giza ambalo limezunguka mawazo yake.
kubera umwijima ugose ibitekerezo bye.
Bwana sifiwe.
Amen.
Yaani hajapoteza ile asili yake ya kuwa mwanadamu, hajapoteza.
Ntabwo aratakaza inkomoko ye yo kuba umuntu.
Ni kama yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba,
Ni nka wa mwana w'ikirara ubwo yagarukaga kwa se, ise yabonye umwana,
baba aliona mwana, lakini mwana alikuwa akijiona kama mtumwa.
ariko umwana we yabonaga nk'umukozi cyangwa imbata.
Ni kwa nini?
Kubera iki?
Ile maisha aliishi, ile pesa alimaliza na kuishi na nguruwe,
Ubuzima yari abayemo, amafaranga yamaze no kubana n'ingurube,
akafikiria maisha yenye ameishi
atekereza ubuzima yabayemo,
imempunguza
atekereza ko
kutoka kuwa mwana, sasa anafaa kuwa mtumishi.
byagabanyije kuba umwana, noneho bimukwiye kuba umukozi.
Yaani katika macho yake mwenyewe
Mu bitekerezo bye wenyine, ntabwo yabashaga kwibona nk'umwana,
hakujiona kama mwana tena, mpaka anasema nitarudi niambie baba yangu,
aravuga ngo nzagaruka mbwire data,
mimi tena sistahili kuwa mwana, mimi nifanye kama mtumwa, maana hapo ndio inafaa nikuwe.
ntabwo nkwiye kwitwa umwana, ngira nk'imbata cyangwa umukozi, aho ni ho hankwiye.
Na siku ya leo
None kuri none, muri iyi si ya none, hari abantu benshi cyane,
katika dunia hii kuna watu wengi sana ambao wanafikiria dhambi imeshusha hadhi yao,
hari
Imeshusha nafasi yao.
Byagabanyije umwanya wabo.
Wanafikiria wamekuwa watu duni
Batekereza ko babaye abantu b'ubusa
sababu ya maisha ya dhambi walioishi.
kubera ubuzima bw'ibyaha babayemo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio Yesu akapeana hadithi tatu
Yesu aca imigani itatu
akijibu swali moja
asubiza ikibazo kimwe.
katika Luka 15.
Luka 15.
Akapeana hadithi ngapi? Tatu.
Atanga imigani itatu asubiza ikibazo
Akijibu swali moja. Swali ilikuwa ni kwamba mbona huyu mtu
Ikibazo cyabazaga ko uyu muntu asangira n'abanyabyaha kandi akagendana n'abanyabyaha?
anakula na wenye dhambi na kutembea na wenye dhambi? Kama kweli yeye ni mtu wa Mungu, angejua hawa ni wenye dhambi, hangekaa na wao, hangekula na wao, hangetembea na wao.
Niba by'ukuri ari umuntu w'Imana, yari kumenya ko aba ari abanyabyaha, yicaranaga nabo, ntiyari gusangira nabo, ntiyari kujana nabo.
Yesu akajibu hiyo swali akitumia mifano mitatu.
Yesu asubiza icyo kibazo kimwe akoresheje imifano itatu.
Mfano wa kwanza, palikuwa na mchungaji, alikuwa na kondoo 100.
Urugero rwa mbere, hari umwungeri, yari afite intama 100.
Kondoo moja ikapotea.
Intama imwe irazimira.
Kondoo ikipotea,
Intama imaze kuzimira,
dhamani ya kondoo haipotei.
intama izimiye, agaciro k'intama ntigatakara.
Bei ya kondoo aliyepotea
Igiciro cy'intama yazimiye
na bei ya kondoo ambaye yuko nyumbani,
n'intama iri muhira
wakipelekwa sokoni,
bijanywe mu isoko, ibeyi ni rimwe.
bei yao ni moja. Yule aliyepotea bei yake haipungui.
Uwataka agaciro ke ntikagabanuka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata ule mlimwengu mnasema wamepotea,
Habe n'abo isi tuvuga ngo baratakaye,
katika macho ya Mungu bado thamani yao iko.
ariko imbere y'amaso y'Imana agaciro kabo karacyahari.
Na hiyo jina kupotea
Iryo zina gutakara
inamaanisha kuna mwenyewe.
bisobanuye ko hari nyirayo.
Kitu hakiwezi potea kama hakina mwenyewe.
Nta cyatakara kidafite nyiracyo.
Unasikia? Kitu haiwezi potea kama hakina mwenyewe.
Nta kintu gishobora gutakara kidafite nyiracyo.
Ukisikia imepotea inamaanisha ina mwenyewe.
Wumvise ko ikintu cyatakaye bivuze ko gifite nyiracyo.
Ambao mnasema wamepotea
Aba rero tuvuga ko batakaye
wako na mwenyewe.
bafite nyirawe,
Na huyo mwenyewe ndo amekuja kuwatafuta.
kandi nyirawe ni we ubashaka,
Maana ameona dhamani ndani yao.
kuko yabonye agaciro muri bo.
Akachukua huyo kondoo aliyepotea, akamweka kwa mabega yake.
Afata ya ntama yatakaye ayishyira ku bitugu.
Hatuambiwi alimuosha.
Ntabwo tubwirwa ko yayogeje,
Maana kupotea hakufanyi mtu mchafu.
kuko gutakara cyangwa kuyoba ntibituma umuntu acafura.
Unasikia?
Murabyumva?
Hakuiosha, aliibeba jinsi ilivyo, akaiweka kwenye mgongo wake, akaenda nao nyumbani na akaita wenzake wakasherekea.
Ntiyigeze ayuhagira, yayizanye uko iri, ayishyira ku mugongo we, ayijana mu rugo, ahamagara abandi bakora ibirori.
Bwana asifiwe. Akatoa mfano wa pili,
Urugero rwa kabiri,
akasema palikuwa na mama alikuwa na shilingi 10,
avuga ko hari umubyeyi yari afite amashiringi 10,
moja ikapotea,
rumwe ruratakara, yatsa itara, akubura inzu
akaakisha taa, akafagia nyumba mpaka akapata hiyo shilingi moja iliyopotea.
kugeza abonye cya giceri cyatakaye.
Wakati noti ya 1000 inapotea,
Iyo inoti y'1000 itakaye, unyuze aha hanze ubone inoti y'1000 ngiyi,
ukipita pale nje uone noti ya 1000 ndio hiyo, uone maji ya sewage inapita juu yake,
ubone amazi ya siweje yinyura hejuru,
utawacha hiyo noti sababu maji ya sewage imepita juu yake, ama utaiokota?
ese uzasiga iyo noti kubera ko amazi ya siweje ahayinyuraho cyangwa uzayitora?
Utafanya nini?
Uzokora iki?
Utaichukua. Kwa nini?
Kubera iki?
Na iko na uchafu juu yake, uchafu inapita juu yake, sewage, mafi inapita. Dhamani yake bado iko, si ndio?
Agaciro kayo karacyari kose.
Na hiyo noti ya 1000 inaweza nunua kitu ambayo noti ya 1000 ambayo uko nayo kwa mfuko inaweza nunua, si ni kweli?
Iyo noti y'1000 ni ukuvuga ngo yagura ikintu kingana n'irya noti iri ku mufuko yagura.
Yaani hiyo uchafu haijapunguza thamani yake.
Ubwo bucafu ntiburagabanya agaciro k'iyo noti.
Kwa hivyo hiyo shilingi ambayo ilipotea kwa nyumba
Cya giceri cyatakaye muhira cyuzura ivumbi,
na ikafunikwa na vumbi, hiyo vumbi haikupunguza thamani ya hiyo shilingi.
ni ukuvuga ngo iri vumbi ntiryigeze rigabanya agaciro k'igiceri.
Kwa hivyo wenye dhambi walio pale nje,
Abanyabyaha bari hariya hanze,
thamani yao haijawahi pungua.
ni ukuvuga ngo agaciro kabo ntikaragabanuka,
Ni venye wao hawajaambiwa hivyo.
ni uko gusa batarabwirwa ayo makuru.
Wameambiwa nyinyi wenye dhambi, nyinyi mko mbali na Mungu.
Babwiwe ko ari abanyabyaha, mwebwe muri kure n'Imana,
Mungu hata maombi yenu huwa hasikii, anawaangalia kwa mbali, maana nyinyi hamfai.
Imana ntiyumva n'amahombi yanyu, aza barebera kure kuko Mudakwiye.
Dhambi haina uwezo wa kupunguza thamani ya binadamu.
Ni ukuvuga ngo icyaha ntigifite ubushobozi bwo kugabanya agaciro k'umuntu.
Haina. Unasikia hiyo?
Icyo uracyumva?
Dhambi haina nguvu ya kupunguza thamani ya mwanadamu.
Icyaha ntigifite imbaraga zo kugabanya agaciro k'umwana w'umuntu.
Haiwezi. Kama dhambi ingeweza kupunguza thamani yetu,
Niba icyaha gishobora kugabanya agaciro kacu,
hiyo miaka binadamu ameishi kwa dhambi, hiyo miaka binadamu ameishi kwa dhambi tangu Adam,
ni ukuvuga ngo imyaka umwana w'umuntu yabaye mu byaha igihe cya Adamu,
labda ni Gabriel angetumwa. Labda Gabriel ndo angetumwa aje atuokoe, malaika Gabriel.
Ya wenda marayika Gaburiyeli ni we wari gutuma kugira ngo azadukize,
Maana tumekaa kwa dhambi miaka mingi sana tangu siku za Adam.
kubera ko twabaye mu byaha imyaka myinshi kuva igihe cya Adamu.
Kristo angekuja, angesema hawa watu tangu Adam mpaka saa hii, hiyo ni miaka 4000 ama miaka 4000 hivi.
Kristo ntiyagombaga kuza, yari kuvuga ngo aba bantu guhera kugeza none, iyo ni imyaka 4000, iyo ni imyaka 4000.
Sasa miaka 4000 hii, si thamani yao imepungua kidogo?
Imyaka 4000 ni ukuvuga ko agaciro kabo kagabanutseho gato,
Kumekuwa na inflation kiasi
habayeho kugabanuka kw'agaciro buke mu buzima bwabo.
katika maisha yao. Sasa tutume Michael ama Gabriel aende awakufie msalabani.
Tutume Mikayeli cyangwa Gaburiyeli ari uje kubapfira ku musaraba.
Hakufanya hivyo, maana thamani ya binadamu haikupungua.
Ntiyakoze gutyo, kuko agaciro k'umuntu katigeze kagabanuka.
Ni giza tu ilikuwa imetufunika tusijue sisi ni nani.
Ni umwijima gusa wari udutwikiriye kugira ngo ntitumenye abo turi bo.
Amen.
Amen.
Ndio maana huyu mama akaakisha taa.
Niyo mpamvu uyu mumama yacanye itara.
Taa ni nini?
Itara ni iki?
Taa ni mwangaza.
Itara ni umucyo.
Mwangaza ni nini?
Urumuri ni iki?
Mwangaza ni Kristo.
Urumuri ni Kristo.
Neno la Mungu ndio mwangaza.
Ijambo ry'Imana ni we mucyo.
Hiyo ndio inaangaza, alafu shilingi inapatikana.
Urwo rumuri ni rwo rumurika, noneho igiceri kikaboneka.
Haleluya.
Amen.
Akaakisha taa na akafagia nyumba.
Yatsa itara, akubura inzu.
Amen.
Amen.
Na shilingi yake akaiona.
N'igiceri cye arakibona.
Hii shilingi haikupotea nje, ilipotea ndani ya nyumba yake.
Iki giceri nticyatakaye hanze, cyatakaye mu nzu ye.
Hawa wenye dhambi mnasema wamepotea. Mwenye dhambi unasema amepotea.
Umunyabyaha tuvuga ko yatakaye, ntabwo yayobeye hanze, ahubwo yayobeye, yatakaye aha mu nzu y'Imana,
Hajapotea nje, amepotea katika nyumba ya Mungu. Amepotea kwa dunia ya Mungu. Amepotea kwa dunia ya Mungu.
yatakaye mu isi y'Imana,
Mahali penye Mungu anaweza mfikia, mahali penye Mungu anaweza mpata.
aho Imana ibasha kumugeraho, aho Imana ibasha kumubona.
Kwa hivyo tumaini lipo.
Kuri ubwo ibyiringiro biriho,
Ni giza tu ndio imeleta shida
ni umwijima gusa uteje ikibazo n'umwanda w'ibyaha.
na uchafu wa dhambi. Lakini habari njema ni kwamba Kristo alikuja na ufagio,
Ariko amakuru meza ni Kristo yazanye umukubuzo,
na ufagio ulikuwa ni damu yake mwenyewe,
kandi uwo mukubuzo ni amaraso ye ubwe.
na kupitia hiyo damu akaondoa uchafu wote, ili mimi nipatikane, ili wewe upatikane, na huyu apatikane.
Binyuze muri ayo maraso akuraho ubucafu bwose, kugira ngo jewe mboneke, kugira ngo nawe uboneke, n'uyu aboneke.
Na ulipopatikana, thamani yako ilikuwa haijapungua.
Umaze kuboneka, agaciro kawe ntabwo kari karigeze kagabanuka.
Haleluya.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ndio maana Kristo alipotuangalia
Niyo mpamvu Kristo iyo atureba, akireba,
na akajiangalia, akaona ile jinsi ambavyo alivyo,
akareba uburyo uko ari, agaciro afite niko gaciro mfite.
ile thamani yako nayo ndio thamani niko nayo. Ndio maana akaja.
Niyo mpamvu yaje,
Maana thamani yangu na yake ilikuwa ni sawa.
kuko agaciro kanje nake bingana.
Bei yetu ni sawa.
Igiciro cyacu ni kimwe.
Bei yangu sio chini na bei ya Kristo iko juu. Hapana.
Igiciro cyanje si hasi, icya Kristo hejuru, oya.
Bei yangu iko sawa na bei ya Kristo.
Agaciro kanje kangana neza n'aka Kristo.
Hiyo 1000 ya mtaro
Ni ukuvuga ngo cya gihumbi cyo muri Suwedi n'igihumbi cyo mu mufuko wawe, agaciro ni kamwe.
na hiyo 1000 kwa mfuko yako, thamani yao ni moja. Bwana sifiwe.
Amen.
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 Alafu akapeana mfano wa mwisho akasema palikuwa na mzee alikuwa na wana wawili.
Aza gutanga urugero rwa nyuma avuga ngo hari umubyeyi wari ufite abana babiri.
Yule mdogo akafikia umri wake wa kurithi,
Ni ukuvuga ngo urya mukuru agera igihe cyo kuragwa,
akafanyiwa sherehe ya kurithi
akorerwa ibirori byo kuragwa, ahabwa umutungo we.
na akapatiwa mali yake. Lakini akaamua, mimi mali yangu hii sitaitumia hapa kwenye uwepo wa baba huko, Nitaenda mbali na uwepo wa Baba.
Aza guhitamo umutungo we, ntabwo nzawukoresha hano, ahangaha mu Nzagenda kure na data.
Nitaenda mbali mahali Baba hawezi nifikia.
Nzaja aho data atabasha kugera.
Na akaenda.
Aragenda.
Alipoenda, akapoteza pia ile hekima ya kuweza kulinda mali.
Amaze kugenda, Aza gutakaza ubwenge bwo gucunga umutungo we.
Unapotoka katika uwepo wa Baba,
Iyo uvuye mu maso ya data,
hata ile hekima ambayo ungeweza kuitumia
na bwa bwenge washoboraga gukoresha
ili kuweza kulinda hiyo mali na hiyo urithi,
kugira ngo ubashe kurinda umutungo wawe n'uwo murage wawe, Urabitakaza.
unaipoteza. Bwana asifiwe. Akapoteza hayo maarifa.
Atakaza ubwo.
Na alipofika kule akashindwa namna ya kutumia hizo mali vizuri,
Ageze iriya, abura uburyo bwose bwo gukoresha
maana ametoka kwa uwepo wa Baba,
kuko yari yavuye mu kubaho kwa data,
na hiyo hekima pia imemtoka.
Kandi n'ubwo bwenge bumuvamo.
Ikabidi azitumie vibaya,
Bigeraho akoresha umutungo urarangira.
zikaisha, Akajipata analisha nguruwe.
Yisanga ahagaburira ingurube.
Biblia inasema akatamani kula makombo ambayo nguruwe wanakula.
Bibiliya iravuga Yifuza gusiga kurya imisigazwa y'ingurube.
Yaani akafanyika kama nguruwe kabisa.
Aza kugera aho aba nk'ingurube.
Nakumbuka Yesu anaongea na Wayahudi, Mafarisayo,
Mwibuke ko Yesu ahaganira n'Abayuda, Abafarisayo,
ambao wameuliza, kwa nini wewe unakaa na wenye dhambi?
Babajije ngo kubera iki wicarana n'abanyabyaha?
Anawaambia huyu mtoto alikuwa anaishi na nguruwe na anakula na nguruwe.
Arababwira ngo uyu mwana yabanaga Kandi agasangira
Na Myahudi akisikia nguruwe, kwanza anatema mate tu, kusikia tu.
Umuyuda azacira ngo tu, Kumva gusa.
Sasa anaambiwa alikuwa anaishi na wao.
Noneho bababwira ko yabanaga nazo.
Alikuwa mchafu kiasi gani huyo mtoto?
Uwo mwana yari yanduye bigeze he?
Mpaka yeye mwenyewe akajiona kweli, hata yeye mwenyewe akasema kweli nimechafuka.
Habe nawe ubwe neza aribona aravuga ngo
Kweli hata sifai kuitwa mwana.
Sinkwiye kwitwa umwana.
Wacha nifanyike mmoja wa watumishi.
Reka mbe nk'umwe mu bakozi.
Hata sifai.
Sinkwiye.
Akaona dhamani yake imepungua kabisa,
Abona agaciro ke kararangiye kabisa.
Na akaamua kurudi nyumbani kuomba kazi ya kufanyika mtumishi.
Ahitamo gusaba Kugira ngo abe umukozi.
Lakini baba aliposikia mwana wake anakuja, hakuona mwenye dhambi, hakuona mtumishi, hakuona mtumwa, hakuona mtu ambaye dhamani yake imepungua.
Ariko ise yumvise umwana we kwaje, ntiyabonye umunyabyaha, ntabwo yabonye umukozi, ntabwo yabonye imbata, Ntabwo yabonye umuntu watakaje agaciro.
Yeye aliona mwana, Maana hauwezi poteza uwana.
Iwe yabonye umwana. Kuko ntiwatakaza kuba umwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wahubiri, ni heri tuambiane ukweli, maana ukweli hauwezi kuwa ukweli physically
Urazi ni byiza ko ntabwo ukuri kwaba ukuri mu
alafu ukuwe uongo spiritually.
Noneho ngo bibe ikinyoma.
Wewe uko na mtoto,
Wewe ufite umwana, wabyaye umwana, Afite amaraso yawe.
umezaa mtoto, ako na damu yako. Huyo mtoto atakoma lini kuwa mtoto wako?
Uyu mwana azarangiza ryari kuba umwana wawe?
Akiwa muuaji, akuwe mwizi, akuwe kahaba, niambie ni lini utaondoa DNA yako ndani yake?
Yaba umwicanyi, abe umujura, Ni ryari uzakuramo ADN yawe muri we?
Utaitoa aje?
Wayikuramo?
Hakuna science ambayo imepatikana ambayo inaweza fanya hivyo.
Nta siyansi irabigaragaza ibyo ngibyo.
Na kama science ya kibinadamu haiwezi fanya hivyo,
Niba rero siyansi ya kimuntu
pia hakuna science ya kiungu ambayo inaweza kukutoa kuwa mwana na ukuwe mtumwa. Hakuna.
Siyansi y'Imana yagukura kuba umwana ngo iguhindure imbata.
Ukiwa mwana utakuwa mwana milele.
Niba uri umwana uzaba umwana iteka ryose.
Hiyo huwezi badilisha.
Icyo nticyahinduka.
Mwana anaweza amua aishi na nguruwe,
Umwana ashobora guhitamo kubana n'ingurube, Ariko ni umwana.
lakini bado ni mwana tu. Anaweza amua kule chakula ya nguruwe, lakini bado ni mwana.
Ashobora guhitamo Ariko ni umwana.
Yeye mwenyewe ameamua, lakini wana hauishi.
Yabihisemo. Ariko kuba umwana
Baba alipomwona aliona mwana, hakuona mtumwa.
ise amubonye Ntiyabonye imbata.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi ondoa uwana ndani ya mtu.
Ntabwo wakuraho umuntu kuba umwana.
Tuambiane ukweli, huo ndio ukweli ulivyo.
Tubwirane Uko ni kuko Ntushobora.
Hauwezi. Utakuwa mwana na umekufanyika mwana na umekuwa mwana.
Uri umwana kandi wabaye umwana Kandi wabaye umwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo tulivyo, sisi ni wana wa Mungu.
Uko niko turi, turi abana b'Imana.
Amen.
Amen.
Tunapookoka tunafunuliwa macho, tunajitambua sisi ni wana.
Tumaze gukizwa, dufungurwa Noneho Ko turi abana.
Amen.
Amen.
Unajua saa ingine kuna mambo huwa sipendi kuongea maana najua maswali itakuja hapa kama elfu.
Hari ibintu bimwe ntaza nkunda kuvuga kuko nzi ko haza ibibazo by'igihumbi.
Kuna mambo sitaki kuongea zaidi hapo.
Hari ibyo ndashaka kuvuga birenze, ariko nshobora kubereza cyane.
Lakini naweza waelezea zaidi hapo. Amen. Unajua Biblia inasema Adam alikuwa mwana wa Mungu. Umewahi hivyo?
Hari aho wasomye Bibiliya ivuga ko Adamu yari umwana w'Imana.
Adam hakuwa kiumbe cha Mungu. Adam alikuwa mwana wa Mungu.
Adamu yari umwana w'Imana, ntiyari ikiremwa cy'Imana.
Amen. Ukisoma Luka mlango wa 3,
Nusoma Luka igice cya 3,
wakati naongea kuhusu genealogy ya Yesu,
usoma
inatupeleka mpaka kwa Adam, alafu inasema Adam the son of God.
usoma rero Adamu umwana w'Imana.
Unashika hiyo?
Icyo muracyumvise?
Hello?
Halo?
Najua hiyo maswali mingi itainuka hapo. Sasa nilikuwa nikiwaelezea hivi.
Nari nshaka kubereza gutya.
Hii mawe hii kokoto
Iyi kokoto, utu tubuye byavuye ku ibuye rinini, sibyo?
imetoka kwa jiwe kubwa. Si ni kweli? Kokoto hii haiwezi kuwa tofauti na ile jiwe kubwa ambayo imetoka ndani yake, si ni kweli?
Utu tubuye rero ntitwatandukanywa n'ibuye rinini twakuwemo.
Na kama sisi binadamu tumetoka kwa Mungu, hatuwezi kuwa tofauti na huyo Mungu.
Rero twebwe abantu twavuye ku Mana, ntabwo twagira ubudasa n'iyo Mana.
Tulisoma hiyo kwa wingi asubuhi.
Twasomye ibyo mu gitondo,
Tukaona tumetoka wapi? Kwa Mungu.
dusanga twavuye ku Mana.
Hapo ndipo identity yetu ipo.
Ni ukuvuga ngo aho ni ho inkomoko yacu iri.
Tumechongwa kutoka kwa lile jiwe kubwa.
Ni ukuvuga ngo twacuzwe dukurwa muri iryo buye rinini.
Ukistudy hii kokoto iko hapa,
Urebye utu tubuye turi aha,
utagundua hii kokoto iko 100%, 100%
uzasanga utu tubuye
inafanana na ile jiwe ambayo ilivunjwa ikatolewa.
bisa 100% na rya buye rinini byavuyemo.
Na sisi binadamu pia hapo ndio tumetoka.
Natwe abana b'abantu rero aho ni ho twavuye, twavuye kwa Data.
Tumetoka kwa Baba. Ndio Paulo anasema kwamba watu wa dunia ufahamu wao umetiwa giza,
Niho ko Pawulo avuga abantu b'isi ubumenyi bwabo bwashyizwe mu mwijima
wasiweze kuona wametoka wapi.
kugira ngo ntibabashe kumenya iyo bava.
Jinsi yule mwana mpotevu,
Kuko uyu mwana wari watakaye,
maisha ya dhambi ama kuishi na nguruwe ilitia mawazo yake giza, asijitambue yeye ni mwana.
kubana n'ingurube byashyizemo ibitekerezo kugira ngo ntabashe kwimenya nk'umwana.
Ndio maana ilibidi baba alipomuona
Niyo mpamvu byasabye ise amubonye
akaitisha vazi,
ahamagaza ihuzu, ihuzu
vazi la wana. Akavalishwa vazi kwanza la wana ili ajisikie yeye ni mwana, yeye si mtumishi.
abanza kumwambika umwenda w'umwana kugira ngo yiyumve ko ari umwana, ko atari umukozi.
Akaitisha pete
Ahamagaza urupeta
ambayo iko na mamlaka ya uwana,
rufite ubushobozi bwo kuba umwana,
akamregeshea mamlaka yake, ajione yeye ni mwana.
amusubiza ubushobozi bwe kugira ngo yibone nk'umwana.
Akaitisha viatu, maana watumwa walikuwa hawavai viatu,
Ahamagaza ibirato, kuko imbata ntizambaraga ibirato,
ilikuwa ni wenye nyumba na wana.
byari abanyir'urugo n'abana.
Akamrejeshea viatu, akavaa, na akavaa vazi na akavaa pete, akajiona kweli mimi ni mwana.
Anyongera kumuha ibirato, arambara, yambara n'umwambaro, yambara n'urupeta, aza kwibona koko ndi umwana.
Unasikia?
Urumva,
Na kuna wengi leo ambao wanafikiria wao sio wana,
hari benshi biyumva ko atari abana
sababu yale maisha wameishi, yale mambo wanapitia kwa maisha, giza limewaingia, giza limewaingia katika mawazo yao, wasijione wao ni wana.
kubera ubuzima babaye, ibyo banyuramo mu buzima, umwijima warabinjiye, umwijima warabinjiye mu ntekerezo zabo kugira ngo batabasha kwibona ko ari abana.
Haleluya.
Amen.
Hebu turudi hapa
Tugaruke hano
Waefeso 4:17
Abaefeso 4:17 mstari wa 17.
mstari wa 18. Having the understanding darkened,
Ubwenge bwabo buri mu mwijima,
ufahamu wao umetiwa giza.
ubwenge bwabo buri mu mwijima,
Being alienated from the life of God through the ignorance.
kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo.
Yaani wamekatwa na maisha ya Mungu kupitia nini? Kutokujua.
Batandukanyijwe n'ubuzima bw'Imana bivanye no kutamenya.
Si kwamba Mungu amewakata
Ntabwo ari uko Imana yabakuyeho arabata irabata, oya.
akawatupa. Hapana. Ni kama leo
Ni nka none
mtu akupatie dola milioni 10,
umuntu akaguha nk'amadolari 10,000,
lakini aweke kwa akaunti yako,
ayashyire kuri konti yawe, noneho ntakubwire, uzabaho gute?
lakini asikwambie. Utaishi aje? Utaishi aje?
Uzabaho ute?
Utaishi maisha ya umaskini.
Uzabaho ubuzima bukennye.
Na ni kwa nini?
Kubera iki?
Ni sababu wewe ni maskini ama kwa nini?
Kubera ko uri umukene cyangwa hari impamvu?
Kuna dola milioni 10
Hari idolari miliyoni 10
katika akaunti yako.
kuri konti yawe.
Banki inajua.
Banki irabizi,
Hata banki inashangaa, na huyu ni nani, mbona hatoi hizi pesa?
banki irabizi neza ko hari amafaranga, iza yibaza aya mafaranga kuki adakurwa, ariko wowe ntubizi,
Lakini wewe haujui. Wewe hata shopping hauna shopping.
ntufite na shopping,
Hata pesa ya airtime hauna.
habe n'amafaranga ya unité ntayo ufite,
Unafuliza fuliza bado M-Pesa.
uza wirirwa ufuriza gusa,
Sababu haujui, unafuliza.
urafuriza,
Alafu umeenda kwa M-Shwari umekopa.
ujya kuri M-Shwari ugatira, ukaja kwa Tala ugatira,
Umeenda kwa Tala umekopa. Lakini akaunti yako ina dola milioni 10.
ariko konti yawe iriho idolari miliyoni 10.
Niambie shida ni nini?
Mbwira, ikibazo ni ikihe?
Shida ni nini?
Ikibazo ni ikihe?
Kutokujua.
Ni ukutamenya.
Unasikia?
Urumva, kutamenya
Hasa kutokujua inaweza kukukata
bishobora kugukuraho,
kutoka kwa maisha ambayo inafaa uenjoy.
bishobora kugukura ku buzima wategerezwaga kwishimira kubera kutamenya.
Sababu ya kutokujua. Hiyo ndio maisha ambayo tulikuwa kitambo. Tulikuwa hatujui.
Ayo ubwo ni bwo buzima twabayemo bwo kutamenya.
Ndio maana tulikuwa tunalewa, tunafanya ukahaba, tunakuwa wezi, tunakuwa wachoyo, tunakuwa watu wabaya, sababu tulikuwa hatujui sisi ni nani, utajiri ambao tuko nao tulikuwa hatujui.
Niyo mpamvu twasindaga, tugakora uburaya, tukaba abibyi, tukaba abantu babi, kuko tutari tuzi, ntitwari tuzi abo turi bo, ntitwari tuzi ubutunzi dufite, ntabyo twari tuzi.
Sasa kutokujua kunaweza kukuzuia kuishi maisha ya kiungu.
Kutamenya ibyo bishobora gutuma utabaho ubuzima bw'ubumana.
Hawa jamaa wamejikata na maisha ya Mungu sababu ya kutokujua.
Aba bitandukanyije n'ubuzima bw'Imana bivuye mu kutamenya.
Unasikia?
Urabyumva?
Hakuna ibilisi hapo.
Nta shitani iri aha.
Umesikia kuna giza, umesikia kuna kutokujua.
Hari umwijima, hari ukutamenya.
Unasikia hiyo?
Urabyumva ibyo?
Giza, kutokujua ambao imewakata kutoka kwa maisha ya Mungu.
Umwijima, kutamenya, ibyo ni byo byabatandukanyije.
Unaona? Hakuna ibilisi hapo.
Nta shitani iri aho.
Amen.
Amen.
Hakuna ibilisi hapo.
Nta shitani iri aho.
Hakuna uganga ama uchawi ifanyika, hapana.
Nta bupfumu, nta burozi byakorewe aho.
Amen.
Amen.
Because of the blindness of their heart. Amen. Having the understanding darkened, being alienated from the life of God through the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart.
Kubera umwijima uri mu mitima yabo.
Amen.
Amen.
Mioyo yao
Imitima yabo
imetiwa upofu.
yashizeho ubuhumyi, ntibabona.
Hawaoni. Unajua kipofu huwa anaona giza tu.
Impumyi ibona umwijima gusa,
Kipofu huwa haoni, si ni kweli?
impumyi ntizibona.
Si ndio?
Ya.
Kipofu haoni.
Impumyi ntibona.
Yaani mwangaza hawezi penyeza ukaingia kwa macho yake.
Ni ukuvuga ngo umucyo ntabwo winjira mu maso ye.
Sasa kila mara akienda ni giza tu, ni giza, ni giza, ni giza, ni giza, ni giza.
Buri gihe n'umwijima, n'umwijima, n'umwijima.
Sasa mioyo ya hawa watu imeingiwa na huo upofu, giza.
Imitima y'aba bantu winjiwe n'uwo mwijima.
Na dawa ya giza ni nini?
Umuti w'umwijima ni iki?
Dawa ya giza ni nini?
Umuti w'umwijima ni iki?
Si ni nuru? Si unaona?
Umuco. Yeah.
Sasa ni sisi tuwakishe taa waweze kuona.
Ni twebwe ducana itara babashe kubona.
Ni sisi tuhubiri Injili.
Ni twebwe twigisha ubutumwa
Ndio mioyo yao ipokee huo mwangaza waweze kuona.
kugira ngo imitima yabo yakire uwo mucyo babashe kubona,
Waweze kuona utajiri ambao tayari uko ndani yao.
babashe kubona ubutunzi buri muri bo.
Amen.
Amen.
Giza haijatoa chochote ndani yao, haijatoa.
Ni ukuvuga ngo umwijima nta kintu wigeze ukura muri bo,
Thamani yao bado iko.
agaciro kabo karacyari kose,
Sura ya Mungu bado iko ndani mwao.
ishusho y'Imana iracyari muri bo,
Lakini giza.
ariko umwijima.
Kutokujua inawazuia kuwa jinsi ambavyo Mungu amepanga waweze kuwa.
Kutamenya bibabuza kuba uko Imana yashakaga ko babona.
Mnaelewa hiyo?
Icyo muracyumva? Icyo muracyumva?
Inaingia vizuri.
Ko kirinjira neza?
Amen.
Amen.
Verse 19. Who being past feeling have given themselves over unto lasciviousness to work all uncleanness with greediness.
Kandi babaye ibiti biha ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bifatanije no kwifuza.
Sababu ya hii giza,
Kubera uyu mwijima,
hawa jamaa hata hisia zao zimekufa.
Noneho ni ukuvuga ngo ni isiya Ya ibyiyumviro byabo byarapfuye, amarangamutima.
Hisia, feelings. Mpaka wamejipena kwa maisha ambayo sio mazuri
Bagiye mu buzima bubi, ingeso mbi, Kubera umwijima.
na tamaa mbaya, sababu ya giza. Amen.
Amen.
Lakini anasema, but you have not so learned Christ.
Ariko aravuga, Ariko mwebwe ntimwize Kristo mutyo.
Lakini nyinyi hamkujifunza ndani ya Kristo namna hiyo.
Mwebwe ntabwo mwigeze mwiga Kristo mutyo.
Maana ndani ya Kristo tumepokea mwanga.
Muri Kristo twahawe umuco.
Haleluya.
Yeah.
Ndani ya Kristo mwangaza wa Injili umeweza kutufikia.
Muri Kristo umuco w'ubutumwa ubasha kutumurikira.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu Waefeso 5
Abaefeso 5,
mlango wa 13 anasema hivi, mstari wa 13 anasema,
Abaefeso 5:13.
But all things that are reproved are made manifest by the light. For whatsoever that make manifest is light. Wherefore he says, Awake, thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light.
Ya, ariko byose iyo bitangajwe n'umuco, nabyo ubwabyo bihinduka umuco, kuko ikimurikiwe n'umuco cyose gihinduka umuco.
Amen.
Nicyo gituma bivugwa ngo: usinziriye we, kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Amen.
Anasema kwamba ni mwangaza ama nuru
Aravuga ko ari umuco.
ndio inadhihirisha kila kitu.
Umuco niwe ugaragaza buri kintu cyose.
Saizi tukizima hizi taa hapa,
Tuzimije aya matara,
tutaanza kugongana hapa, maana hatuonani.
dushobora gutangira kugongana kuko tutabona.
Lakini taa ikiwaka, naona Musilimu wako pale,
Ariko itara ryatse, ndabona Musirimu hariya,
Bosco ndio ule pale amekaa pale, William amekaa pale.
ndabona Bosco hano, William ari hariya.
Unaona, naweza ona sababu ya nini? Mwangaza.
Ko ndababona kubera umuco.
Unaona, hii mwangaza haijatengeza kitu hapa ndani,
Ni ukuvuga ngo uyu muco nta kintu waremye hano,
haijabeba kiti ikaongezea hapo.
Ntabwo wigeze uzana igiti, intebe ngo uyongere aho.
Hii mwangaza haijaweka Musilimu pale.
Umuco ntabwo wigeze ushira Musirimu hariya.
Musilimu alikuwa pale tu, mwangaza tu imenisaidia kuona.
Musirimu yari ahari. Ni ukuvuga ngo umuco wafashe kumubona.
Sasa mwangaza wa Kristo, hii nuru ya cha yetu ndani ya Kristo
Umuco wa Kristo bituma duhishurirwa ishusho yacu muri Kristo,
inafanya tujue jinsi Mungu anavyotujua.
bituma tumenya uburyo Imana ituzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema inuka wewe uliyelala,
Niyo mpamvu ivuga ngo: kanguka wowe usinziriye,
toka katika mauti.
Va mu rupfu.
Ukiwa ndani ya giza ni kama umekufa,
Uri mu mwijima ni nk'aho uba wapfuye, ntabwo ubasha kubona,
maana hauwezi ona, hauwezi tambua chochote kizuri mwako,
ntabwo ushobora gutahura icyiza muri wowe,
hauwezi tambua kitu kizuri ndani mwako
ntabwo ushobora gutahura ikintu cyiza muri wowe kubera umwijima.
sababu ya giza. Ni kama umekufa kabisa, ni kama hauna thamani,
Ni nk'aho uba wapfuye rwose, ni nk'aho udafite
ni kama hauna thamani.
agaciro.
Naye Kristo atakuangazia.
Na Kristo nawe arakumurikira.
Haleluya, praise the Lord, amen.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu akasema
Niyo mpamvu Yesu avuga
katika Yohana 8 mstari wa 12,
Yohana 8:12,
then spoke Jesus again unto them saying,
Yesu arababwira ati:
I am the light of the world.
ndi umuco w'isi,
He that follows me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
unkurikira wese ntabwo azagendera mu mwijima, ahubwo azagira umuco w'ubugingo.
Sio hii nuru,
Ntabwo ari uyu muco, uru rumuri, ahubwo ni urumuri rw'ubugingo.
nuru ya uzima. Hiyo ni tofauti na hii nuru.
Uwo muco, Urumuri rutandukanye n'uru.
Unaweza kuwa na hii taa lakini bado unaishi maisha ya giza.
Ushobora kugira itara, ariko ukiri mu buzima bw'umwijima.
Nuru ya Kristo ni nuru ya uzima,
Umuco wa Kristo ni umuco w'ubugingo, ni umuco w'ubugingo, umuco w'ubugingo
nuru ya uhai, the light of life, ambayo itakufanya utambue wewe ni nani,
izatuma umenya uri we, ubone agaciro kawe,
uone thamani yako, jijue jinsi Mungu anavyokujua.
wimenye uburyo Imana ikuzimo.
Na ukijua wewe ni nani
Numara kumenya ngo urinde,
na ujijue venye Mungu anakujua,
umenye n'uburyo Imana ikuzi,
utaishi venye Mungu anataka uishi.
uzabaho uko Imana ishaka kubaho.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 119 na mlango wa mstari wa 130.
Zaburi
Psalms 119 verse 130. Inasema hivi. Psalms 119 verses 130. The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding unto the simple. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tu ni neno la Mungu ambalo linapeana nuru,
Ni ijambo ry'Imana ritanga umuco kandi bigatanga kumva no gusobanukirwa.
na linapeana kuelewa. Amen.
Amen.
Wale watu ulimwengu ambao kuelewa kwao kumetiwa giza,
Abantu b'isi iwabo bari mu mwijima, ijambo ry'Imana
neno la Mungu ndio ambalo linapeana hiyo nuru.
niryo ritanga uwo muco.
Amen.
Amen.
Zaburi 36 na mstari wa 9.
Zaburi 36 umurongo wa 9.
For with thee is the fountain of life, in thy light shall we see light. Amen. Hebu soma Psalms 36 verse 9.
36 verse 9. Bazahazwa rwose n'umubyibuho wo mu nzu yawe, kandi uzabuhira ku ruzi rw'ibyishimo. 36 Verse 9.
Verse 9.
Bazahazwa rwose n'umubyibuho wo mu nzu yawe, kandi uzabuhira ku ruzi rw'ibyishimo byawe.
Amen. Katika nuru ya Mungu
Mu muco w'Imana
tutaona mwangaza.
Tuzabona umuco.
Bwana asifiwe. Hebu nikwambie, tumejipea kazi mingi sana ya kupigana na ibilisi na mapepo.
Yeah. Twihaye akazi kenshi cyane ko kurwana na Satani.
Shida ya hii ulimwengu sio ibilisi na mapepo.
Ikibazo c'isi ntabwo ari
Shida ya hii ulimwengu inahitaji nuru peke yake, inahitaji neno la Mungu.
ikibazo ikeneye urumuri, Ikeneye ijambo ry'Imana.
Hiyo ndio nuru ambayo imekosekana.
Uwo niwo muco wabuze.
Utakemea mapepo, lakini hiyo haitasaidia. Utakemea mapepo,
Ya uzirukana amapepo, ariko Ibyo ntacyo bizafasha.
hiyo haitasaidia. Bado watabaki katika giza.
Ahubwo bakomeza baguma mu mwijima.
Hata utoe pepo ndani ya mtu,
Nubwo wakura amapepo,
lakini bado mawazo yake yamejaa giza.
ariko intekerezo ze ziracyuzuye umwijima.
Umemsaidia?
Ese wamufashije?
Hapana.
Oya.
Dawa ni neno.
Umuti ni ijambo.
Tuwakishe taa ya neno, tufundishe watu, tuwaonyeshe jinsi walivyo ndani ya Kristo,
Nitwatse ijambo, twigishe abantu, tubereke uko bari muri Kristo,
jinsi wamekamilika ndani ya Kristo.
ukuntu buzuye muri Kristo.
Tumekamilika, sisi ndiye mawe
Twaruzuye. Twebwe nitwe mabuye
ambayo inajenga nyumba ya Mungu.
Agize yubatse inzu y'Imana.
Na hii mawe ilikuwa ikichimbwa kwenye kware.
Ni ukuvuga ngo aya mabuye yimbwaga cyangwa yatunganyirizwaga aho yatunganyirizwaga,
Na ilipoletwa kwenye hekalu
bayazanye kubaka urusengero, ntabwo yigeze acurwa, ntabwo yigeze acurwa.
haikuchongwa, haikukatwa, ilikuwa imekatwa kwenye kware.
Ni ukuvuga ngo yavaga yateguriwe iyo.
Sulemani aliambiwa pasisikike sauti ya nyundo
Sulemani aravuga ngo ntiyakumvikane ijwi ry'inyundo aho urusengero ruri kubakwa.
mahali penye hekalu inajengwa. Haungesikia nyundo ikipiga pap.
Ntabwo wigeraga wumva inyundo igonga.
Lakini leo makanisa yetu imekuwa ni garage
Ariko none amakanisa yacu yabaye garage ni ihama kwirirwa bakubita abantu, kwirirwa bakubita Kwirirwa bakubita
ya manyundo kupiga watu, kugonga na kugonga na kugonga. Hiyo ni nyumba yako unajenga, si ya Mungu.
Iyo ni inzu yawe uri kubaka, ntabwo ari
Maana ya Mungu ilisemekana pasisikike sauti ya nyundo.
iy'Imana byavuzwe ko ntiyakumvikana ijwi ry'ihama.
Ilisemekana hivyo.
Niko byari bimeze.
Sauti ya nyundo isisikike.
Ijwi ry'ihama ntiryikumvikana.
Maana hiyo mawe ilikuwa inachongwa kwenye shimo pale.
Kubera ko ayo mabuye yagombaga gucurirwa iyo.
Ikija hapa inaingia iko tu pap, inatoshea.
Yazanwa hano ryagegemwe neza rirambikwa ritungana.
Na sisi ndio hiyo mawe.
Natwe nitwe ayo mabuye.
Unasikia?
Urabyumva?
Yaani sisi tumekamilika, we are complete.
Turuzuye, twaruzuye muri Kristo.
Hatujapungukiwa.
Ntabwo twigeze dutakaza agaciro.
Hiyo mawe ambayo iko kwa hiyo ukuta inafanana na ile mwamba ambayo ilichimbwa.
Aya mabuye ari kuri uru rukuta arasa na rwa rutare yakuwemo.
Imefanana 100%.
Arasa 100%.
Na kama tulichimbwa kwa Kristo, tuko kama yeye 100%.
Niba rero twarakuwe muri Kristo, tumeze nkawe 100%.
Ndio maana tunahubiri ili muweze kujua na muweze kuona, na ukishaona uweze kuishi kulingana na maisha ambayo uko nayo.
Niyo mpamvu twigisha kugira ngo mubashe kumenya, mubashe no kubona, numara kubona ubashe kubaho bijyanye n'ubuzima ufite cyangwa wahawe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nimalizie hapo, tutaendelea kesho.
Reka nsoreze aho, tuzakomeza ejo.
Na kesho usikose.
Ejo ntukabure.
Kesho njoo na mtu. Hii ya leo nimeonjesha tu. Hii sijahubiri bado. Hii ni kionjo nimepeana.
Uyu munsi kwari uguhonja, ejo ni ho tuzaganira.
Kesho nakuja na dozi mzima sasa.
Ejo nzaza kabisa n'ikire yuzuye.
Mungu wa amani awabariki.
Imana ibafashe.